Onekana ni chawi na vitu vya namna hiyo, lakini kimsingi sisi tulifuatilia na tukajua wale watu waliofanya hivyo ni nani na tuliwatia hatiani. Lakini wale watu walipotoka pale walienda kwa mganga wa kienyeji, wanaamini wakenda huko hawezi kupatikana au hawezi kuonekana, jambo ambalo sio sahihi, na ndio maana sisi tuliweza kuwakamata. Kwa hiyo tusikubali, kama tunaweza kumtibu mtu tumtibu tu, aje mtu. Mimi naamini mtu, yako magonjwa ambayo kweli yanatibika kwa tiba za asili. Aje mtu mwangalie bana Nyagisi ana shida gani, mtibu. Lakini usimwambie bana wewe unaumwa kwa sababu fulani ndio amefanya hivi, hiyo inakuwa sio sawa na inaleta mtafaruku sana kwenye jamii zetu. Lakini Mheshimiwa DC alinikumbusha kitu hapa, nilikuwa nishasahau. Ni juzi tu, sio muda mrefu sana, kama miezi miwili mitatu imepita, kuna watoto walipotea. Mmoja nadhani ni Nyakalilo, lakini mwingine alipotea pale Bukoko huku Buchosa.